Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu leo ni kuangazie yale yanayotikisa kwenye uga wa soka la kimataifa, hasa kwenye tetesi za soka. Klabu ya Paris St-Germain wamempa mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe kandarasi mpya ya miaka miwili yenye thamani ya euro milioni 136 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 369.8 kwa matumaini ya kumshawishi mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 kukataa kuhamia Real Madrid. Hii ni kwa mujibu wa AS ya Hispania. Arsenal ilituma maskauti Molineux siku ya Jumamosi kuwatazama winga wa Wolves wa Ureno Pedro Neto na mshambuliaji wa Brentford wa Uingereza Ivan Toney mwenye umri wa miaka 27. Hii ni kwa mujibu wa HITC. Frenkie de Jong hataki kuondoka Barcelona msimu huu wa joto licha ya ripoti kusema kuwa klabu hiyo ya Uhispania inataka kumuuza kiungo huyo wakati wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 26 ambaye anaendelea kuhusishwa na Manchester United. Hii ni kwa mujibu wa Football Transfer. Vizuizi vya kifedha vya Barcelona vinamaanisha kuwa wataingia tu kwenye kinyang'anyiro cha kumnunua Amadou Onana wa Everton ikiwa The Toffees watapunguza dau la pauni milioni 51 kumnunua kiungo huyo wakati wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 22 ambaye pia anazivutia Manchester United, Arsenal pamoja na Chelsea. Hii ni kwa mujibu wa Sun Sunday. Newcastle United na Tottenham Hotspur wanafikiria kumnunua mshambuliaji wa Genoa wa Iceland Albert Gudmundsson mwenye umri wa miaka 25 msimu wa joto. Hii ni kwa mujibu wa Calcio Mercato. Brighton wako tayari kumuuza Kaoru Mitoma msimu huu wa joto kufuatia kumsajili winga wa Ghana Ibrahim Osman mwenye umri wa miaka 19, huku Barcelona, Manchester City, Manchester United na Chelsea wakihusishwa na mshambuliaji huyo wa Japan mwenye umri wa miaka 26. Hii ni kwa mujibu wa Football Transfer. Sevilla wanataka kumsajili mlinzi wa Arsenal Jakub Kiwior mwenye umri wa miaka 23 ambaye pia anavutiwa na AC Milan. Hii ni kwa mujibu wa Fichajes. Brighton ni miongoni mwa vilabu kadhaa vya Premier League vinavyofuatilia mlinzi wa Borussia Dortmund Mjerumani Charles Herman mwenye umri wa miaka 18. Hii ni kwa mujibu wa Florian Plettenberg. Mtendaji mkuu wa Premier League Richard Masters yuko chini ya shinikizo kutoka kwa kundi la vilabu visivyofurahishwa na uongozi wake kuhusu masuala kadhaa. Hii ni kwa mujibu wa Meli Sunday. Tuambie ni yapi maoni yako hapo kwenye bio comments kwenye Mwananchi Digital. Hizi ni tetesi za sports ambazo zimebamba sana. Tuambie ni yapi maoni yako tunapoelekea new week, tukimaliza weekend namna hii. Mpaka wakati mwingine, chao chao.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, ni kutoka Dodoma ambapo kama ambavyo unaona mambo ndo kama ambavyo unayasikia. Of course mambo kama ambavyo unayaona ni kutoka Dodoma.